Yesu anakuja. Jihusishe. Akina mama peke yao, Yesu anakuja. Jihusishe. Wanaume peke yao, Yesu anakuja. Jihusishe. Tunapata wimbo mwingine hapa. Punde wageni wetu wataanza kuwasili katika viwanja hivi. Tuwapokee kwa shangwe na bashasha na furaha, kwa sababu ni kwa ajili ya magwaride watakuwa wakipita mahali hapa. Dear leaders, Bwana asifiwe. Yesu anakuja vijana, jihusishe. Na ndivyo vijana hapa wanaonyesha ukakamavu namna watakavyojihusisha. Yesu anakuja tena. Tafuta njia, wameandaliwa vizuri barabara kabisa. Wasichana, kikosi cha wasichana, watafuta njia wasichana kakamavu kabisa. Nao tuseme amina kwa ajili yao. Gwaride hili sio lele mama.
Naam. Ni gwaride lililoandaliwa kwa ubora wa hali ya juu, vijana wakiwa wakakamavu, lakini wakiwa katika sare zilizokamilika, na sio gwaride tu, kama unavyotambua mchungaji, kuna mafunzo mbalimbali ambayo wanakuwa wamepitia pia.
Asante sana, asante sana. Bado ni vikosi vya wasichana, bado ni vikosi vya mabinti, bado ni vikosi vya mabinti hawa wamekamilika, tayari kujihusisha.
Naam.
Bado ni vikosi vya wasichana. Pongeza sana.
Amina.
Piga makofi, piga makofi, weka mikono pamoja kwa ajili ya wasichana hawa. Piga makofi, piga makofi, haleluya. Wasichana wetu wako vizuri hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Ndivyo sherehe tunavyosherehekea ujio wa kiongozi wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani, Mchungaji na Daktari Ted Wilson.
Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa wanaingia vijana hapa, wanaingia vijana hapa. Hey, wanatoka wasichana wanapita idadi ya mwisho ya wasichana. Hebu tuseme amina kwa ajili ya wasichana, amina kubwa. Gadi ya mwisho ya wasichana, watu waage kwa kuwaambia Yesu anakuja. Jihusishe. Haya, vijana wa kiume nao si haba, si haba, si haba. Piga mguu kweli kweli hapo. Vijana na hawako nyuma wa kiume wanajihusisha. Na mguu ule unapigwa kweli kweli. No. No. Safi kabisa. Safi kabisa. Kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Wanaume, Yesu anakuja. Jihusishe.
Yesu anakuja.
Aisee, hii ni hatari hapa kabisa.
Mchungaji Singo, hawa ni vijana wa umri wa miaka 10 hadi 15 ndio ambao wanapita hapo wakiwa ni wa jinsia zote.
Wanasema Bwana analo jeshi kwa ajili ya kazi ya uinjilisti. Na Bwana Yesu asifiwe. Wakakamavu hawa, Yesu anakuja. Tuwapigie makofi vijana hawa, tuwapigie vijana hawa wa kiume makofi. Wapigie, weka mikono pamoja bila kuwa na roho ya husda ama wivu ama kinyongo. Wewe kama ukupiga gwaride bwana, wewe pigie wenzako basi makofi walau. Safi kabisa. Hii ni heshima kwa kiongozi wetu wa kanisa duniani. Vikosi vya vijana wa kiume vinamalizika hapa na wanamalizia kwa kishindo. Ni kama unamalizia kwa kishindo hivi. Piga makofi kwa ajili yao, piga makofi kwa ajili yao. Tembea watoto,
Ya, ni saa ya watoto. Kwa hiyo walimu wekeni mambo vizuri.
anza kutembea.
Ni zamu ya watoto kuanza kupita mbele ya viongozi wetu kwa ajili ya kuthibitisha kauli mbiu ya Yesu anakuja.
Sasa Baraka, ninaona watoto wanatangulia, halafu mama zao wanafuata.
Jihusishe. Ehe.
Swali nataka kukuuliza, lakini ni swali la kinamna fulani.
Ehe.
Hivi baada ya kina mama utafuata wakina baba kweli? Sina hakika.
Hapo na mimi najiuliza, sijaona eneo labda.
Sina hakika kwamba baada ya wakina mama kweli wa baba tutafuata
Hivi unamaanisha amo?
amo.
Okay, idara ya huduma za watoto.
Vijana wanapunga, haleluya! Punga, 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 skafu hizo punga.
Mkutano. Mkutano, tuwapungie watoto, idara ya vijana.
Yesu anakuja.
Jihusishe.
Jihusishe.
Yesu anakuja.
Hebu wakina mama peke yao, Yesu anakuja. Jihusishe. Wakina baba peke yao, Yesu anakuja.
Jihusishe.
Jihusishe.
Yesu anakuja.
Na vijana wanapotoka uwanjani hawa kwa furaha na shangwe na bashasha, wakipunga skafu zao, ishara ya kuhusika na ya kwamba watakwenda. Sasa inapita makundi maalumu ya idara za kanisa na taasisi za kanisa.
Ya, nadhani sasa Pastor Singo.